Leo siku ya Jumapili ni siku ambayo wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa klabu ya soka ya Simba itakuwa inashuka dimbani katika ardhi ya ugenini kucheza dhidi ya US Gendarmerie kutoka nchini Niger katika mchezo wa pili wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka mchezo wa kwanza Simba walifanikiwa kushinda kwa idadi ya mabao 3-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam dhidi ya miamba kutoka Ivory Coast ASEC Mimosas. Lakini wenyeji wao US Gendarmerie wao kwenye mchezo wa kwanza walipoteza kwa idadi kubwa ya mabao 5-3 dhidi ya RS Berkane kutoka nchini Morocco. Leo Simba wanatupa karata nyingine ya muhimu mno kwa upande wao, lakini pia soka la Tanzania kwa ujumla. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Nkembo, niko maeneo ya Ubungo, Dar es Salaam. Nyuma ya kamera mwenzangu ni Albert Mringo kuhakikisha kwamba tunaweza kufahamu matarajio ya wanasimba kuelekea mechi ambayo itapigwa mishale ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Je, wanaamini Simba anakwenda kupata ushindi katika ardhi ya ugenini? Basi acha tuwasikie yale ambayo wanaamini yatakwenda kutokea. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sudi Ngalembula mbunge.
Sudi, leo mnacheza dhidi ya US Gendarmerie ugenini. Matumaini yako kuelekea mechi ya saa 1 kwa saa za hapa nyumbani ni yapi?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu na imani kwamba kikosi chetu kinafanya vizuri, kwa hiyo na imani tutafanya vizuri zaidi na tazidi kuwafurahisha Watanzania.
Mechi iliyopita mmeshinda nyumbani mabao 3 kwenye michuano hii mikubwa kabisa Afrika. Unadhani hii inaongeza morali kwenye kikosi chako?
Ni zaidi inaongeza zaidi hasa kwa mashabiki kama sisi na tuongezea morali zaidi na kwa sababu na leo tutashinda. Kwa nina uhakika na ninachokiongea na imani Mungu atatenda hivyo.
Wewe mchezaji gani ambaye unaamini akiwepo uwanjani basi mna uhakika wa kushinda leo?
Sako.
Sako.
Yes.
Sako unamkubali sana?
Sana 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 pia.
Wewe unaamini atawabeba Simba kwenye mabega yake?
Atatubeba na imani atatubeba. Hilo halina shaka kabisa. Tutafanya vizuri na imani matokeo yatarudi mazuri kabisa nyumbani.
Unawaambia nini mashabiki ambao kama wana wasiwasi hivi na Simba?
Mimi nacho wasi kwamba wao tuna imani na Simba yao. Simba ndo ile ile inafanya vizuri na inatuburudisha Watanzania kwa vile tunafanya vizuri sana. Kwa na mashabiki tuna morali.
Unaamini wanakufa ngapi Gendarmerie leo?
4 4-0.
4-0.
Namwamini na kipango Aishi Manula ya Tanzania.
Shukrani sana.
Poa poa.
Habari yako?
Safi mzee, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Osman.
Bwana, leo mnacheza dhidi ya US Gendarmerie pale Niger.
Yeah.
Matumaini yako wewe kama mwana Simba ni yapi?
Tumaini yangu ni ushindi.
Unaamini mtashinda?
Yeah.
US Gendarmerie hawakupi hofu licha ya kuwa mechi ya kwanza waliipoteza mbele ya RS Berkane.
Hatuhofii kwa sababu tunajiamini
Nini ambacho kinakupa hali hiyo ya kujiamini?
na kikosi bora.
Kikosi bora kwa maana ya wachezaji ulionao?
Yeah.
Ni wachezaji gani ambao wewe ukishawaona kwenye kikosi unaamini yes, unakwenda kupata ushindi?
Papa Osman Sako. Sawa. Lali Bwalia, Josh Onyango. Sawa. Alafu na Sadio Kanouté.
Sadio Kanouté.
Yeah.
Kwa hiyo hapo nawatumia salamu US Gendarmerie kwamba hizo mashine zikiwepo patachimbika.
Yeah, vibaya mno.
Eh?
Vibaya mno.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Maurice Godwin.
Shabiki wa timu gani?
Mi Yanga. Yanga da Yanga Afrika, mwananchi mimi. Halisi kabisa. Mwananchi.
Eh bana, leo wawakilishi wa nchi huko kimataifa Simba wanashuka dimbani dhidi ya US Gendarmerie. Unadhani wanaweza kuwa kwenye nafasi ya kushinda?
Kwanza wale sio wawakilishi wa nchi. Unajua wawakilishi wa nchi ni Taifa Star. Ndio ambao tunajua sisi kwamba wawakilishi wa nchi. Wale wameenda kucheza tu kule.
Unaonaje, wanaweza wakapata matokeo?
Kupata matokeo sidhani kama wanaweza kupata matokeo. Labda itokee tu, lakini sidhani. Kwa sababu wale jamaa mechi iliyotoka walipoteza wale na wako nyumbani kwao. Kwa hiyo sasa hivi na maana hawatakubali tena kufungwa tena. Kwa hiyo mimi nawaambia tu watani zangu kwamba wameenda kucheza, lakini sidhani kama watapata matokeo. Sina uhakika kama watapata matokeo.
Lakini na wao walishinda mechi dhidi ya ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire nyumbani. Haudhani kwamba ule ushindi umewaongezea morali zaidi wachezaji na kuamini kwamba wanao uwezo wa kufanya jambo kubwa?
Ule ushindi kwa hapa nyumbani Unaweza ukawaongezea morali kidogo, lakini na wao pia wale kule wale wa Niger wale wako nyumbani kwao. Simba ameshinda nyumbani na wao wako nyumbani kwao. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapo kwamba baada ya wale Simba kushinda nyumbani kwao, je, wale Niger na wao hawatashinda kwao?
Ukiangalia kikosi cha Simba, ukawaangalia wale US Gendarmerie, licha kuwa wenyewe walishushwa kutoka kwenye klabu bingwa na Al Ahly, walipoteza mechi ya marudiano bao 6-1, mechi ya kwanza walitoka sare. Simba wao kama ambavyo tuliona mwenendo wao, na wao wakajikuta wako wameshuka kwenye shirikisho. Ukiangalia hizi timu zinakutana kama zina uzani unaofanana, licha kuwa Simba kirekodi kama wamekuwa wakubwa zaidi ya US. Haudhani kama ukubwa wao unaweza ukawabeba leo?
Mpira wa sasa hivi hauna ukubwa. Yaani mpira wa sasa hivi kwa miaka hii tuliopo sasa hivi, mpira hauna ukubwa. Ni mbinu ya mwalimu na wachezaji wako watakavyokuwa ndio wanaweza kukupa matokeo. Yaani ukichukulia historia kwamba sijui Simba walikuwa kwa sababu ya ukubwa wataenda, hapana, hiyo bado mimi haijakaa vizuri kwangu yani.
Nakushukuru sana.
Naitwa Ibrahim Akida, mshabiki wa Simba Sport Club Tanzania.
Na mnakwenda kucheza na US Gendarmerie leo saa 1 kwa saa za hapa nyumbani. Matumaini yako kuelekea mechi hii yakoje?
Sisi wa Tanzania, tuseme tu Simba, si wa Tanzania wote. Sasa hivi tunaisupport Simba, iwe Yanga, iwe Simba, iwe Azam, iwe nane. Kwa mtu mwelewa na mtu mwana soka atamsupport Simba kwa sasa hivi, sababu anaiwakilisha nchi. Mpaka sasa timu pekee ukanda wa Afrika imebaki ni Simba peke yake sasa hivi. Nadhani kama hilo anaelewa hilo. Kuita kwenda kule kwenda kufungwa, kushinda, yote ni matokeo ya mambo ya mpira. Mpira matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini sisi tumeona kama wana Simba, asilimia tukikosa point 3 tupate point 1. Ndio tumejiwekea mpango wetu. Maana hata jana tuvingia pale pale airport, wakatuletea basi lao. Tukalikataa basi, Target akasema sisi kuna gari inakuja. Wa timu iko ndani airport, gari inakuja na paki pale, moja gari nyingine inapakia sasa inapeleka. Na sasa hivi tuna msemaji mmoja ambaye ana elimu, ana saikolojia, ana physics ya habari, anaelewa kila nini anachozungumza, alopoke lopoki kama waandishi wengine wa habari, kama wasemaji wengine wa vingine. Sisi ni Simba Sport Club brother. Au miaka wanaongozaga hivyo ligi tu.
Bana, Simba wakati mnaondoka, mmeondoka na unga wa kwenu, mchele wa kwenu mpaka mafuta ya kula. Maana yake mmejitayarisha vizuri kuanzia nje ya uwanja kuhakikisha mnakwenda kushinda. Hivi vitu vyote ukiangalia na kikosi mlichonacho, unadhani mna sababu za kuzikosa alama tatu leo?
Kwanza kabla mechi ya siku ile hapo na jamaa wale. Mechi inaisha, Abasi nani magoli yote yashaondoka. Kesho akaondoka. Kwenda kuiandaa mazingira ya timu na Babla Godhari, CEO wa Simba, mwanadada pekee Afrika hii ambaye anafanya vizuri kwa masuala ya soka. Alishatua tayari kule. Kwa hiyo mambo yote yashafanyika kule ya ndani nje ya uwanja. Ndio maana jana wametoa basi lao ambao kama Uber. Wamepaki pale nje pale, Simba yuko ndani ya airport. Wamekuja pale, wamekuja gari hapa, sababu sisi hatujahitaji gari hapa. Sisi tumekuja na kila kitu kama wao walivyokuja. Wao kuja na kila kitu hapa. Sisi tuna kila kitu. Tuna chakula chetu na mpishi wetu na kila kitu. Tutapika, tutakula, tutaenda uwanjani.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo hamna sababu ya kupoteza mechi leo.
Hakuna sababu kusubiri mechi. Kupoteza ni masomo ya Mwenyezi Mungu tu. Tuone wachezaji wameamkaje. Tuone wachezaji wa mwisho wachezaji vizuri, wenye afya njema, wenye timamu, wenye jua mtu akiwa mchezaji anajua anafanya nini, anaenda kuitetea timu, anaenda kutetea klabu ya Simba. Sasa hivi anajua. Kila mchezaji anajua. Kisa Mugaru hapa Kibu Dennis Alirunga kutokuwepo. Ni pengo kubwa, lakini Simba ina watu. Simba ina watu brother. Nadhani Banda AFCON umeona karudi. Kuna Sako. Sawa. Kuna Bernard Morrison mzee wa vituko karudi. Tumrudisha kwa maksudi ni mechi zake zile pale. Na leo brother nakwambia, mimi naitwa Ibrahim Akida, ni mtamu hata kwenye FM, Magic, radio zote na tangazo langu lipo kwa kocha enzizo mpaka leo inatumika kwenye vyombo vya habari. Na kuhakikishia kesho njoo hapa, Simba anashinda goli 1-2 hapa.
Nani unaamini watafunga magoli au unatamani wafunge magoli ya upande wa Simba?
Mimi leo Simba watafunga viungo. Leo watafunga viungo magoli. Kwa sababu wale jamaa washawachukua Kagere ndio washa kwa na video zao, watafunga viungo. Leo kufunga ni Bernard Morrison. Kama sio Bernard Morrison anaweza katia hata Kanuti. Kesho uje utaniambia hapa. Yaani hao ndio wafungaji wa leo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Marijani Saidi.
Leo mnacheza dhidi ya US Gendarmerie kwenye ardhi ya ugenini huko Niger. Unaamini Simba mnakwenda kuzipata alama tatu?
Tunazipata kama kawaida. Tunazipata kama kawaida. Hiyo haina ubishi yani.
Wewe imani hii nini kinakufanya uamini hivyo?
Kutokana na wachezaji wetu jinsi walipo, wapo vizuri yani. Wapo vizuri kabisa yani.
Ukitazama mnakwenda kukutana na timu ambayo ni timu nzuri. Simba ina ukubwa wake kwenye soka la Afrika.
Unadhani hii pekee inatosha kuwafanya muende kupata matokeo chanya leo?
Hiyo kwa sababu Simba sasa hivi amesha yani mechi za nje hata za ndani sisi tushazoea, tupo vizuri, sio tofauti na zamani. Sasa hivi tunajua tukienda nje tuchezeje na tukiwa ndani tunachezaje. Umeona? Kwa hiyo tunajiamini hata tukiwa nje, kwa sababu unaona hata tulienda AS Vita tulipata matokeo, hata tulienda Al Ahly hatujapata matokeo, lakini naona hata jinsi tulivyocheza tunajiamini yani hata nje. Pressure ilikuwa zamani tulivyokuwa na Uchebe, lakini naona ile imebadilika sasa hivi.
Wewe unaamini leo mnakwenda kushinda mabao mangapi?
Tunakwenda kushinda 2-1
Na magoli unahisi atatokea eneo gani, mbele, mabeki au kwenye viungo?
kwenye viungo, kwa sababu Morrison leo ataanza leo.
Na wewe unaamini Morrison ataweka kambani?
Ataanza leo. Lazima aweke kambani.
Mtu mwingine.
Kuna mtoto Sako
Kwa hiyo Sako na Morrison 2-0, mnyama ananyanyuka na alama 3.
kama kawaida.
Bana, mimi nakushukuru sana.
Au sio? Asante sana.
Gadiel Amiri Koda.
Mnacheza na US Gendarmerie. Wewe unadhani mnakwenda kushinda leo?
Leo tunashinda. Leo tunashinda, uhakika upo kwa sababu wale pale tayari walishapigwa, wameambiwa tunataka ushindi. Ndio maana kombe kwanza la Tanzania kwanza tumestopisha kwanza la shirikisho. Kwa hiyo tumeamua kwenda kucheza kwanza huko.
Mnashinda ngapi?
Leo tuna uhakika kushinda 3-0.
Unaamini nani na nani wanakwenda kuwainua Simba leo?
Sako na Morrison. Beki wetu kama kawaida, beki zetu lazima walinde magoli kwa sisi ili tupate kombe hili.
Lakini ukikaa hivi hauhofii kwamba mnacheza ni ugenini, inaweza kuwa mechi ngumu?
Hatuwezi kupoteza kwa sababu ile mechi sisi tumeshazoea, sababu wachezaji wetu tunao imara. Sawa, wachezaji wetu tunao imara ambao tayari wale walichukuliwa kwa ajili ya kimataifa, hawachukuliwa kwa ajili ya mechi za Tanzania.
Na ukiangalia kwenye kikosi chenu kuna nyota baadhi mnawakosa, mtu kama Chris Mugalu, mtu kama Arali Bwalya, Chama ambaye kikanuni hawezi kuwepo kuwa sehemu ya mchezo kwenye mechi ya leo. Unadhani hawa wanaweza kupunguza kitu kwenye kikosi chenu?
Wale pale hao ambao kwamba tunao wanaweza kuongeza kitu, kwa sababu wale pale bado hatuna uhakika nao. Ndio tukachukua kama Sako, Osman Sako na nani na Morrison. Kwa wale kidogo watatuongezea chachu kidogo pale kwenye mpira pale kwenye mechi ya leo.
Kwa hiyo Morrison ni kama imekuwa silaha yenu kubwa sana leo.
Ni silaha kwa sababu ni silaha sababu tayari ashatuinua vibaya mno pamoja na Sako. Umeona, kwa maana kama ile goli la kipira wale kucheza nyumbani ile goli pale kidogo unaweza kuchukulia mkopo benki. Umeona? Kwa hiyo kidogo na imara kidogo kabisa, na uhakika kabisa na Boko pale ikiwepo ndani kidogo anaweza kutusaidia. Sababu Boko yupo katika mchezo.
Amezaliwa upya.
Kazaliwa upya. Wewe uone hata alivyosumbua siku ile. Wewe.
Bana, shukrani sana.
Haina shida bosi wangu.
Fresh kama kawaida.
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Cosmas.
Bana Cosmas, leo mnacheza dhidi ya US Gendarmerie ya Niger. Unaamini mnakwenda kushinda?
Yaani ni rahisi kabisa yani. Yaani ni vitu vya kawaida sana kushinda. Yeah.
Unadhani ni wachezaji gani ambao kama watakuwa sehemu ya kikosi basi Simba mtakuwa kwenye mna uhakika wa matokeo?
Mchezaji yani wa kwanza kabisa ni Papa Osman Sako.
Fundi huyo.
Yeah, yani wewe ni fundi kabisa.
Kwa mwingine
Wa pili Kanuti.
Sadio Kanuti, mido ya mpira hiyo.
Yeah. Yaani ni fundi baba.
Ndio
Medi Kagere.
MK14.
Yeah.
Yaani mtu wa uhakika.
Pale kwenye ulinzi baba Onyango.
Nusu mtu, nusu chuma. Na lakini ukijaribu kuangalia US Gendarmerie mechi iliyopita wao walipoteza dhidi ya Berkane. Unadhani kupoteza kwao kunaweza kuwafanya wakaingia kwenye mchezo wa leo mithili ya Mbogo aliyejeruhiwa na wakawazuru?
Yaani kwa leo yani hawatoboi kabisa kwa kwetu yani.
Wenyewe hamjali wamejeruhiwa hawajajeruhiwa ni kiminyo.
Yaani hawatoboi kabisa yani. Hawatoboi. Tena wanakula nyingi nyingi.
Kama ngapi?
Yaani kwenye 4-5 hivi wanakula yani leo.
Yaani wanakula tano safi.
Yaani bila hata kusema, yani bila hata kuhesabu yani. Yaani leo ni goli nyingi nyingi leo wanakufa.
Bana, mimi nakushukuru ndugu yangu.
Oh, haina noma kamkubwa.
Poa.
Poa poa.